Kila mechi tunaruhusu goli, kila mechi. Hii mechi yetu ya nane ya NBC Premier League, kila mechi tunaruhusu goli kwa sababu eneo la defense ya ukabaji tunakabia macho, eh? Kwa hiyo kuna shida hapo sana ya kufanya. Lakini kitu kingine, tuje sasa kwenye wachezaji ambao tunao, wachezaji ambao wa Simba wengi umri wao umeenda, ni miaka 30 plus walio wengi, ni wachezaji wawili tu ambao ni miaka 25 plus, sio? Unaelewa vizuri?
Uelewa?
Yes, kwa maana yake unapozungumzia soka la kasi, mpira wa pasi nyingi, mpira mwingi, unazungumzia ni brain reaction, fastness ya brain, unazungumzia age maana yake umri, lakini pia unazungumzia fitness level ya wachezaji. Wachezaji wa Simba leo ukiwaona fitness level yake iko chini sana. Fitness yake iko chini sana. Mchezaji hawachezi. Unaona vizuri? Umemwona watu kila anaingia amechoka kwa sababu eneo la fitness hako fiti. Kilomita namba ya kutembea uwanjani. Ukiwapima leo wachezaji wetu leo pale wamekimbia kilomita ngapi? Hawafikishi hata kilomita 5 au 7. Kwa sababu gani? Timu nzima imechoka. Sio, unaelewa vizuri?
Kwa kuna haja kwa ya kurejea tena sokoni.
Yes, kwa sababu ukiwa timu kama hii hapa tulionayo, huwezi kuchukua kombe la Afrika, ni uongo, tunajidanganya. Huwezi kuchukua kombe la Afrika kwa timu hii inavyocheza timu yetu sisi. Maboresho yatakiwa yafanyike, wachezaji wengi waachwe, usajili ufanyike wa kutosha. Shida tukifika kwenye eneo la kusajili
Lakini si ndio wewe Mudi ulikuwa unasema kwamba hapa mtu, wewe ndio ulikuwa una comment kwamba huyu mtu.
kunakuwa kuna eh? Yani hivi kuna eneo la usajili, kuna eneo la usajili. Sijaongea hivyo. Kuna eneo la usajili, kuna wachezaji ambao wanatakiwa wawepo kuna eneo la usajili. Kwa sababu gani? Fitness level sio. Kwa hiyo viongozi watuletee mtu wa fitness, unaelewa vizuri? Kwa hiyo mtu wa fitness akija atatusaidia kuinua fitness level za wachezaji, unaelewa vizuri? Leo shida iliyotupata ni tactical. Tumetoka kwa mchezo mgumu wa dabi. Kwa hiyo uhitaji hali kama hii. Lakini nini inatakiwa ufanye? Ni quick recovery, kurudisha miili ya wachezaji kurejea kwenye mchezo. Ina maana psychologically benchi la ufundi wanavyoandaa wachezaji kuelekea mchezo huu, lakini pili miili yao wanavyoiandaa kuelekea mchezo huu. Ni kweli fitness level ya wachezaji iko chini, nyinyi wenyewe mmeona nini kifanyike. Ina maana uongozi ufanye usajili wa haraka wa mwalimu wa viungo aweze kusaidia kuna eneo la fitness level, wachezaji hawa sprint, ina maana pumzi zinaweza kukata. Sio nzuri. Kwa hiyo kama timu lazima tuna benchi pana la ufundi ambalo itaisaidia timu. Leo tuna wachezaji wazuri sana. Mfano mtu kama Miquissone ni mchezaji mzuri, lakini anaweza kuchoka kwa sababu gani? Fitness level yake haiko bora. Sio nzuri. Lakini kama tutapata mwalimu ambaye ni mwalimu wa viungo mzuri, atainua viwango vya wachezaji, maana yake wachezaji watakimbia, watacheza mpira wa kasi, pasi nyingi na mpira utaonekana. Unaona Moses Phiri alivyoingia kidogo, unaona hali ya hewa ikabadilika na tukapata goli. Sio nzuri. Ina maana nini? Chemistry ya wachezaji pale mbele. Unaona mtu kama Chama. Chama alikuwa anacheza drivers kwenye eneo la side 10, lakini alikuwa anarudi sana deep. Mwalimu akajua okay, huyu hawezi kuzalisha magoli. Nifanyaje? Nimtoe. Walioingia John Bocco kuwepo kwenye eneo la mbele, unaona uwepo wake, ni mtu mrefu, mipira ya kuruka juu, mabeki wa Namungo wakawa wapandi mbele. Ina maana kama mabeki wapandi, eneo la ushambuliaji la upande wa Namungo inapungua. Kwa hiyo ni faida yenu nyinyi.
Kwa namna ambavyo unaiona Simba inavyocheza, mechi inayofuata ni mechi yake ya kwanza ya hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Unaiona robo finali msimu huu?
Inaweza kwa sababu unajua Simba kama taasisi, unajua timu sio mbaya sana kiasi hicho, isipokuwa kuna vitu vidogo wanatakiwa viinject ili timu iweze kurudi, morali ya timu iwe juu, unaona nzuri, wachezaji waweze kujituma na wachezaji wa Simba wajitume, wajue kwamba kibarua chao kipo Simba. Wasipofanya kazi Simba watafanya kazi wapi? Wajue timu inahitaji matokeo. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye anapata nafasi ya kucheza acheze kwa kujituma, acheze kwa kujua kwamba mimi napewa namba hii.
Kwa ni wazi hawajitumi.
Kuna wengine hawajitumi. Hiyo iko wazi. Kwa hiyo mchezaji ukijituma utapata matokeo, kwa sababu unajua timu Simba hii mechi ya pili tunakosa matokeo. Lakini mbona mechi zingine walikuwa wanapata matokeo? Mechi sita tumeshinda, walikuwa wanafanyaje? Ina maana watu walikuwa wajituma. Kujituma maana yake ni kushindana kwa namba. Wachezaji wengi wanakaa benchi. Kwa hiyo hawa wamekaa benchi wapewe nafasi. Wapewe nafasi ya kujaribu talenti zao. Unajua nani amemuona Hamisa Abdalla akicheza hapa? Hayupo. Lakini tumemsajili, basi tumpime naye tumuone kwamba ana kitu. Mwalimu wa benchi wa viungo, Mwalimu Matola na Riacho Kadena, ni kazi yao kumwandaa Hamisa Abdalla kucheza ili adeliver kile ambacho tunakitaka. Otherwise dirisha dogo kuna watu wanatakiwa tuwaache ili timu iwe bora zaidi.
Dokta, baada ya haya yote sasa, vipi safari hii ya ubingwa ambapo mechi mbili tayari imeshadondosha alama, safari ya ubingwa unaionaje sasa?
Alesi ya ubingwa bado. Leo ni mechi ya 8, maana yake ni tuna mechi 22. Huwezi jua atakayotokea baadaye. Hatukatai leo tumecheza chini ya kiwango, lakini tuondoe kwenye mbio za ubingwa.
Kwa mwendo huu mlionao unaonaje?
Lazima tuongeze kitu ili tupate ubingwa.
Si unaona vizuri? Hatuwezi kuwa na mwendo huu wa kufungwa na Yanga tukadraw na Namungo tukategemea ubingwa. Ili tuwe wabingwa lazima tuongeze spirit ya kupambana wachezaji, benchi la ufundi ifanye kazi yake, management ifanye kazi yake ili turudi kwenye ubora ule ambao tunautaka. Kwa hiyo tusitoe kwenye reli. Wana Simba tutajitoa kwenye reli. Wawe kitu kimoja, ni matokeo yametokea, turudi nyumbani sasa, turudi kwenye viwanja vyetu, turudi maofisini kwetu, kila mmoja awajibike kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba tunarudisha timu kwenye morali, kwenye ubora ule ambao tunautaka. Kama hakuna wachezaji wa kutupa matokeo, basi tuingie dirisha dogo sokoni, tusajili quality ambazo zitatupa sisi matokeo. Si unaelewa vizuri? Yes.